Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameshauriwa kujenga utaratibu wa kutunza fedha kwenye akaunti ya benki, hali ambayo itawaepusha hatari ya kuporwa na watu wenye nia ovu. Wachimbaji hao wamebainika kutohitaji mambo ya akaunti, badala yake fedha nyingi zinabebwa mkononi, jambo ambalo ni hatari zaidi kutokana na usalama mdogo wa sehemu anakozipeleka. Hali hiyo imebainishwa na meneja wa huduma kwa wateja tawi la CRDB Kahama, Ali Habibu Magina, wakati akizungumzia wiki ya huduma kwa mteja iliyoanza Oktoba 5 na kilele chake tarehe 16 Oktoba mwaka huu, huku akisema kuwa changamoto hiyo ipo katika wilaya ya Kahama ambapo pana soko la madini ya dhahabu.
Benki yetu ina utamaduni wa kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, na kwa mwaka huu wa 2020 wiki ya huduma kwa wateja kibenki imeanza tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka itaenda mpaka Ijumaa ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 10. Sisi kama benki katika hii wiki ya huduma kwa wateja tunafanya vitu mbalimbali kwa pamoja na wateja wetu. Kwa mfano tunakaa pamoja na wateja wetu kusikiliza maoni yao kuhusiana na mambo ya huduma zetu, sehemu gani tuna changamoto, wapi tuboreshe, sehemu gani tunawakwaza, kipi tuondoe, kipi tuongeze. Lakini pia tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii kama vile kutoa misaada katika mahospitali, katika vituo vya kulelea watoto yatima. Tunajipanga kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma bora zaidi katika muda huu. Kuanzia kwenye uwekaji wa pesa, ina maana mambo ya foleni yanapungua kidogo ndani. Kwenye kuwasikiliza wateja tunaongeza zaidi umakini kwenye upande wa kuwasikiliza wateja.
Mimi ni mteja wa CRDB Bank. Kiufupi ni kwamba CRDB Bank wanajitahidi kwa huduma ziko faster, ziko haraka. Mimi ni wakala, napokuwa wakala wa CRDB, napokuja hapa napata huduma kwa muda ambao unahitajika, kwa hiyo najisikia furaha sana kuhudumiwa kwa haraka sana. Kwa
Mteja tangu zamani ya CRDB, sio siku ya leo, na nimeona kwamba mwanzoni tulikuwa kidogo sio sawa, lakini hiyo wakati muda imeendelea, kwa kweli nimeona huduma ya benki CRDB inafaa kabisa. Inafaa sio kwa sababu ni benki ambayo lina uzuri ya jengo, hata watu ni wakarimu, ni waelewa, na kwa neno moja in Kiingereza labda nasema very competent. Maana yake wanajua kitu ambacho mteja anahitaji na anaweza kusoma na kukaribisha vizuri. Mabenki zimesaidia sana Watanzania sasa kutoa ile usumbufu ya kuwa na mahela nyumbani na mara nyingine kupotea ovyo ovyo. Na hiyo kuwa na pesa mikononi haileti maendeleo, haileti mafanikio katika maisha. Kwa hiyo hata ya huduma inasaidia Watanzania kwenda mbele zaidi. Nasi tunaona.
Kweli huduma za CRDB ni nzuri, hata unapokuja kudeposit hapa, kwa sababu mimi mara nyingi huwa na deposit na withdraw natokea Braki. Kwa hiyo huduma zao nazipenda, wanahudumia vizuri kiukweli. Hatukai muda mrefu kwenye foleni, wako haraka kwenye kuhudumia. Mimi hapa nina Malkia account, najivunia hii account kwa sababu inanisaidia kuweka hela zangu ambapo natoa baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo inanisaidia katika malengo yangu, baada ya mwaka mmoja naweza nikafanya jambo ambalo nimelipanga kwa muda huo.
Aidha, wiki ya huduma kwa mteja ilianza Oktoba 5 na kilele chake kinatarajiwa kufanyika tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka huu.